Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Kiongozi wa kijeshi nchini Guinea, Kanali Mamady Doumbouya anatarajiwa kuchukua ofisi ya ikulu rasmi hii leo Ijumaa. Sherehe ya kuapishwa kwake inafanyika katika ikulu ya rais na inahudhuriwa na wale walioalikwa pekee. Kanali Doumbouya aliongoza mapinduzi yaliyomuondoa madarakani Rais Alpha Conde mapema mwezi uliopita. Anatarajiwa kuunda serikali katika wiki chache zijazo. Kiongozi huyu wa kijeshi aliye na miaka 41 kwa sasa atakuwa kiongozi wa pili wa Afrika mwenye umri mdogo kuongoza nchi, mdogo zaidi akiwa ni rais wa Mali Kanali Assimi Goita mwenye umri wa miaka 38 ambaye aliongoza mapinduzi ya kumng'oa madarakani Rais Keita. Baada ya mapinduzi Guinea, Kanali Doumbouya amesema askari wake wamechukua uongozi na walitaka kumaliza ufisadi, ukiukwaji wa haki za kibinadamu na usimamizi mbaya uliokithiri katika taifa hilo. Rais Conde alichaguliwa katika uchaguzi uliokumbwa na utata kuongoza muhula wa tatu licha ya maandamano na ghasia katika kipindi cha mwaka jana. Umoja wa Mataifa UN umeelezea kushushwa kwake na hatua ya nchi ya Ethiopia kuwafukuza nchini humo maafisa wake wakuu. Hii ni baada ya Ethiopia kuwapatia maafisa 7 wakuu wa umoja huo muda wa saa 72 kuondoka nchini humo kwa kujihusisha na masuala yake ya ndani kupitia ujumbe wa Twitter kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema UN inashirikiana na serikali kwa matarajio kwamba wafanyakazi walioathiriwa na hatua hiyo wanaweza kuendelea na kazi nchini humo. Maafisa hao ni pamoja na wakuu wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF Adel Kodri na kaimu mkuu wa ofisi ya masuala ya binadamu Grant Leaity UNOCHA. Umoja wa Mataifa hivi karibuni umeelezea wasiwasi wake kufuatia hatua ya kuwekwa kwa vizuizi vya misaada katika eneo la Tigray linalokumbwa na mzozo. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 5 kaskazini wanahitaji msaada wa kibinadamu. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema amekanusha kushiriki mazungumzo juu ya haki ya wapenzi wa jinsia moja wakati alipohudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa katika jiji la New York nchini Marekani. Uhusiano wa jinsia moja umepigwa marufuku katika taifa la Zambia ambako sheria za enzi za ukoloni wa Uingereza juu ya mapenzi ya jinsia moja bado zinatumika. Rais Hichilema ametoa tamko hilo siku ya Alhamis wakati wa hotuba yake kwa taifa iliyorushwa moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Lusaka baada ya kuombwa kuwekwa wazi katika yale aliyoyafanya katika ziara hiyo. Amesikika akisema kuwa hakwenda katika taifa la Marekani kwa ajili ya kutafuta haki za wapenzi wa jinsia moja na kwamba ni jambo ambalo anataka kulizungumzia kwa msisitizo. Ameongeza kuwa katiba ya Zambia ilikuwa wazi kuhusiana na masuala yanayohusu haki za wapenzi wa jinsia moja, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la habari la Lusaka Times. Marekani ilimuita nyumbani balozi wake Zambia mnamo Disemba mwaka 2019 katikati ya mzozo wa kidiplomasia uliosababishwa na kauli ya balozi huyo baada ya kufungwa jela kwa wapenzi wa jinsia moja. Serikali ya Zambia ilimshutumu kwa kujaribu kuingilia sera zake. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamuru kuondolewa kwa marufuku dhidi ya mtandao wa kijamii wa Twitter ikiwa kampuni hiyo kubwa ya teknolojia itafikia masharti iliyopewa. Rais Buhari amesema wa Nigeria wanaweza kuendelea kutumia mtandao huo kwa ajili ya biashara na masuala mengine muhimu. Katika hotuba yake ya kuadhimisha sikukuu ya uhuru wa nchi hiyo, Rais Buhari amesema kwamba kamati maalum ya ofisi yake inajadiliana na mtandao huo wa Twitter kuhusu masuala kadhaa ya usalama wa kitaifa, ushuru wa haki na utatuzi wa mizozo. Serikali ya Nigeria ilipiga marufuku huduma za Twitter tangu mwezi wa Juni baada ya mtandao huo wa kijamii kufuta ujumbe tata wa Rais Buhari. Marufuku hiyo ilikosolewa vikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na wanaharakati wa kutetea uhuru wa vyombo vya habari. Tume inayohusika na kutoa mwanga juu ya uhalifu uliofanywa chini ya utawala wa rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh imeahirishwa siku ya jana Alhamis Septemba 30 kutangaza kwa ripoti yake ya mwisho kwa sababu ya ukosefu unaotajwa kuwa ni wa muda.
Kwa upande wa waathiriwa na familia zao, wamesema kuahirishwa huko sio ishara nzuri. Raia katika taifa la Gambia wanaendelea kusubiri ukweli wa uhalifu uliotokea katika utawala wa rais wa zamani wa nchi hiyo Yahya Jammeh, na tume ya ukweli na maridhiano ambayo imeanza kazi katika mwezi Oktoba mwaka 2018 imeelezea kuahirishwa kutangazwa kwa ripoti kumetokana na wingi wa nyaraka ambazo zinatakiwa kukusanywa. Ni ripoti ambayo imekusanya vitabu 16 kwa sababu tangu Januari 2019 tume imesikia mashahidi karibu 400 na kukusanya taarifa karibu 3,000. Lakini hii ni mara ya tatu kutotangazwa kwa ripoti hiyo ambayo inasubiriwa na imekuwa ikiahirishwa. Baada ya kufungwa kwa zaidi ya miaka 10 mpaka kati ya Sudan ya Khartoum pamoja na Sudan Kusini kunatarajiwa kufunguliwa tena mpaka huo Oktoba 1 Ijumaa hii baada ya makubaliano yaliyotiwa saini katika mwezi wa Agosti katika mwaka huu kati ya serikali hizo mbili. Sherehe ambapo viongozi kutoka nchi hizo mbili watahudhuria pia imepangwa kuwa ni siku ya leo. Jumla ya vituo 7 vya kuvuka vinapaswa kufunguliwa katika maeneo ya mpaka huo wa zaidi ya kilomita 2000 na kuwezesha usafirishaji huru wa bidhaa na watu kuvuka mpaka bila wasiwasi. Mpaka kati ya nchi hizo mbili ulifungwa rasmi tangu mwaka 2011 kufuatia mzozo wa eneo hilo. Wakati huo Sudan Kusini ilikuwa imepata uhuru wake. Khartoum na Juba wanapigania udhibiti wa maeneo kadhaa ya mpakani yenye utajiri wa mafuta pamoja na mkoa wa Abyei, na huwa mara nyingi zinapeleka majeshi yao katika eneo hilo. Kwa miaka mingi uhusiano kati ya nchi hizo mbili umeendelea kuimarika na mpaka umekuwa imara zaidi, ukiwezesha watu eneo hilo kuja na kwenda kununua bidhaa mbalimbali. Sudan ya Khartoum pamoja na Sudan Kusini ambazo zimeanguka kwa sasa kiuchumi, pia zimewezesha kuanzisha tena usafirishaji wa mafuta ya Sudan Kusini kupitia mabomba yanayopita katika eneo la Sudan ya Khartoum. Kufunguliwa rasmi kwa mpaka huo ni tukio kubwa, na hii ni kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Jok Maduk, na kwamba inaonyesha kurudi kwa imani ya serikali mbili iliyoanzishwa na kuanguka kwa utawala wa rais wa Sudan ya Khartoum Omar al-Bashir. Wakati huo huo, maelfu ya raia wa Sudan wameandamana katika mji mkuu wa Khartoum kudai iundwe serikali ya mpito ya kiraia. Waandamanaji pia wanawalaumu majenerali wa kijeshi walio madarakani kwa sasa kwa kuivuruga serikali ya mpito iliyopo katika kuelekea katika kipindi cha demokrasia. Vikosi vya usalama vimetumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wakati walipokaribia eneo yalipo makao makuu ya serikali. Serikali ya mpito ya Sudan imekuwa ikiongozwa na jeshi pamoja na raia tangu mwaka 2019 baada ya majenerali kukubaliana kugawana madaraka na raia wanaowakilisha harakati za maandamano nchini humo. Wanajeshi waliomuondoa mamlakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir mnamo mwezi wa Aprili mwaka huo kufuatia maandamano ya miezi 4 dhidi ya utawala wake. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.